Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah, wakati mwingine mtaniona kidogo katika wakati mwingine na chelewa, dhurufu hazikubaliani na mimi kuja mapema mno, kwa sababu mambo udhuru nilionayo najua mwenyewe na mahala nilikotoka. Sio kaona huyu bwana mbona anachelewa dakika 2, 3 na 5 kusumbua. Lakini ndio hii ni jambo ambalo la dharura ali, inshallah. Hiyo moja. Pili, katika somo letu inshallah nizungumzie somo hili muda mrefu sana, lakini bado watu wameathirika watu kwa kiasi kikubwa sana. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii aliyotupa, lakini bado wanahawili watu wengine ambaye wakutegemewa, wanahawili mambo kama haya, maana wanayapenda. Hayo nitakayozungumza. Naona durusi za nyuma tulifika mahala pazuri sana, na ni hoja kali kuhusu habari ya Qur'an makhluq au si makhluq. Darsa hili ni refu na inshallah mahala tulipofika, lakini kuna jambo dharura imejitokeza ambayo nimeyaona mambo haikunifurahisha, mahala ambapo ni pahala pa kituo chetu na mahala pa kutegemea, lakini nilipokuja nikaizungumzia, naona watu wazito hawakuchukulia nguvu sana wala hakuyayid. Kusema kweli ilinitia huzuni na ilinitia majonzi makubwa sana. Laiti kama jambo hili limetokeza pahali pengine, naona jambo kama kawaida tu, lakini mtu kutokea sehemu ambayo ndiyo makao makuu ya umoja wetu na nini, kusema kweli inasikitisha. Ndio nikaacha ile mada ya khalqi Qur'an, inabidi niingie kidogo, siingii sana. Nikiingia sana kwenye hii isbal, narejea tena kueleza hii isbal, mwanamume kuvaa nguo refu kuzidi kwenye vifundo viwili ya miguu, sawaun ikizidi ikiburutika kwa ikigusa kwenye ardhi au haikugusa kwenye ardhi, lakini alhasil vifundo viwili havionekani. Sasa mtu akitaka fanya makosa haya jamani, na anaona hakutosheka na hoja na dalili haya tunayazungumza, mimi naomba hawa watu wasishike kuwasalisha watu, avae peke yake, afanye mambo haya peke yake, lakini asijitie kuharibu ibada za watu. Jambo hili ni kubwa mno na ni hatari, na tutakuja anguka sote. Maana kuanguka kwetu siku tukifufuliwa huko kule, sidhani kama mahakama ya kule ni kama mahakama ya duniani, au mambo ya kule sawa sawa na mambo ya duniani, au inafanana. Haifanani kabisa kabisa, haifanani. Kule hakuna wakili wa kumweka, huwezi kumtafuta wakili kule, wala huna pesa hasa ya kumpa mtu Haitimiki kule pesa, hakuna pesa kutimika kwamba mtu tajiri kule atatimia pesa. Utajiri wake ni amali yake nzuri aliyofanya hapa duniani, ndiyo utajiri wake na ndiyo maendeleo yake na ndiyo usalama wake. Lakini asidhani, sifananishe huku akhera kufananisha na hapa duniani. Kama mtu anasema mimi bwana utajiri wangu hapa nasomesha, utajiri wangu natoa sadaka, natoa hivi na nini. Hapana, kwa sababu dini juz'un la yatajazza. Dini hasa ni kitu huwezi kuigawa, haigawiki. Lazima dini ni kitu kimoja. Dini ni kitu kimoja, huwezi kufanya mazuri na mabaya ikachanganyika pamoja ukasema haya nafanya. Inatakiwa ufanye mazuri tu, ukifanya baya kimbilia kutubu, sio uendeleze. Usalama wa makosa ni kutubu haraka ukarudi kwenye mstari ambayo iliyotakiwa. Manake niseme nini lugha nyingine, maanake usije ukawa zigzaga ukafikiria kama hii dini inaruhusiwa kufanya mazuri na mabaya kuchanganya pahali pamoja. Na hapana, siku nyingine unaweza kufanya mazuri yote yale mazuri ukayaharibu kwa kufanya mabaya, ikiwa hukukimbilia kutubu haraka. Na inatakiwa kama tulivyosema, faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim. Haitakiwi kabisa hii fikra ya unafiki hii tuiondoe kabisa, haifai kabisa. Innamal munafiquna fi ad-darki al-asfali minan nar, wanafiki watakuwa katika moto wa chini kabisa. Hii mambo ya kufanya mazuri na mabaya na halafu yuko katika hali ya ni hatari hasa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufupi usalama. Leo darsa yetu inshallah tutapitia kwa ufupi sana, kwa sababu ya mambo ya isbal ni somo nalo kubwa sana, na shekhe katimia lugha ngumu, hata ukitafutia Kiswahili hamna, kutokana na ile ugumu wake na umuhimu wake, kwa sababu wajua hili vazi ni usul hasa. Vazi ni umuhimu sana kuwa na vazi, inatakiwa kisheria. Vazi utaiona kwa kutumia akili ni jambo la kawaida, lakini vazi si jambo la kawaida. Vazi si jambo la kawaida. Vazi ni sare aliyoweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo mtu akienda kazini na hali kitumia akili tu, akienda kazini mtu na serikali imesisitiza kwamba lazima mtu mhusika na kazi ile awe na sare, kama askari, jeshi, watu wa usalama na wengineo. Na kuna wengine hawatakiwi wawe sare, hawatakiwi wajulikane, lakini kuna watu wengine lazima wajulikane. Sasa ukivunja ile amri, ukienda na vazi lingine unalitaka wewe, vipi utaonekana vipi? Hukubaliki, na unaweza hata kufukuzwa siku nyingine kazini. Sasa ukitumia akili sisi tu wenyewe kwa wenyewe katika ile nidhamu tuliyoweka, je, nidhamu aliyoweka Mtume utakafananisha nayo? Haifanani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kuweka nidhamu ila kwa amri kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katulekeza, na kama tutakavyoona hapa Tunaifungua kwa mukhtasar kueleza bismillahir rahmanir rahim. Hii al-isbal, na maana al-isbal nini? Isbal ni kuvaa mwanamume nguo ya kupita au kufunika fundo ya mguu, ndio isbal yenyewe. Sawa ni ikiwa inafika kwenye ardhi au imenyanyuka kidogo au hivi au, lakini ukimtazama huioni ile fundo, ndiyo ishakuwa hii ni isbal. Ishakuwa isbal ikiwa suruali, ikiwa seruni, ikiwa shuka, ikiwa kanzu, ikiwa nini. Tusifanye ujanja ujanja, hakuna ujanja huo, na hii yote ni kwa maslaha yake. Na mie sababu ya kusisitiza haya ni wajibu wangu, kwa sababu kitu hicho nakijua na mazal nakijua, ni lazima ni wape habari wenzangu kwa jambo hili. Wakati mwingine huenda akawa anasema huyu kwa nini hana jambo lingine isipokuwa isbali tu? Naam, utasema we, lakini sasa ukizungumza maneno kama haya ya kuniletea itabu mimi, itakuwa unajenga uadui na mimi, kwa sababu mimi ni amana Mwenyezi Mungu kanipa na atanuliza siku ya Kiyama, je, nimefanyia kazi au sijaifanyia kazi? Ikiwa nitafanyia kazi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atanilipa, na ikiwa sitaifanyia kazi, basi itakuwa ni majukumu mazito nimebeba. Kwa hivyo msije mkanilaumu na msije mkaona jambo, kwa nini huyu anashikilia jambo hili? Naam, lazima nishikilie, kwa sababu hii ni amana, ni amana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa. Lazima tuitekeleze amana hii na tuifikishe mahala ilipokuwa inatakiwa. Tutapitia kwa mukhtasar tu ili tupate kufahamu baadhi ya mambo. Hapa shekhe anatuambia fa inna sidqa al-iman yab'athu fi al-insan al-mu'min ila an yasugha hayatahu wifqa al-mabadi allati amana biha. Hakika uhai wa binadamu yule aliyekuwa mu'min hasa ni yule ambaye anaichunga uhai wake kutokana na maelekezo ambayo alielekezwa na akaamini kwa maelekezo haya. Walau kana fi dhalika khurujuhu an habbi shay'in ilayhi, yapo ikawa mtu yule inamtoa au akaingia mahala kuliko kitu anachokipenda sana sana kabisa. Anaweza mtu akapenda kitu, lakini ile imani yake, kutokana na imani yake anaweza akaacha kile kitu anachokipenda sana, akakiacha kabisa, na haoni kazi kabisa kutokana na ile fika ile imani yake. Na ni kweli tukitazama leo kuna watu wako katika starehe kubwa sana, na wanapewa magari, majumba mazuri na matumizi ya pesa na nini na kila kitu, lakini baada ya kujua tu Uislamu, uzito wa Uislamu, akajua akaacha kila kilichokuwa na raha na maendeleo, akaja akafika mahala pa shida na taabu. Ile shida na taabu Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia, akaona ni raha, na yale huko anakotoka unafahamu hayajali wala hayabali kabisa, wala hayakumbuki wala hana haja nayo. Yote hii kutokana na uzito wa imani wa mtu. Kwa hivyo imani kitu muhimu sana, tuwe na imani kufuata khairi na tuwe na imani ya kuacha kila kilichokuwa ina raha na kuzoleka, mtu kaizoea na kaiona uzuri muda mrefu hawezi kuiacha, basi jambo kama hilo ni bora mtu aiache mara moja, aingie mahala pa usalama. ومن ثم تلكم النقلة البعيدة للمؤمنين الأولين من حياة الجاهلية إلى التي نشأوا عليها إلى حياة الإسلام Allati saru ilaiha faqad adaru dhuhurahum likulli ma huwa jahili. Tukichukua mfano mkubwa sana wakati enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa naishi maisha ya kijahili na wamezoea mambo mengi sana, wamezoea na yale waliozoea tena wanayaona ni raha kwao, kama ulevi, kama mambo mengine mengi tu sana. Lakini ilipokuja Uislamu wakaacha yote kilichokuwa mambo ya kijahili, wakaacha, wakaipa mgongo kabisa, wakaelekea mahala palipokuwa waaqbalu biwujuhum ila kulli ma huwa islam, kila kitu kilichokuwa kinaamrisha Uislamu wakaelekea moja kwa moja, wakaingia katika Uislamu, wakaacha yote mambo ya kijahil. Wala gharwa faqad radu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula. Jambo kama hili halina shaka yoyote. Kwa sababu gani wakafanya hivyo? Kwa sababu wameridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola wao na dini ya Kiislamu ndiyo dini yao na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo mjumbe wao na Qur'ani ndiyo hoja zao na pahala pa kufuata. Hakutaka jambo lingine aina yoyote, starehe zile na nini, wakaacha kila kitu. Wama kana limu'minin wala mu'mina, haimpasi mu'min mwanamume wala mu'min mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, akipitisha hukumu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mjumbe wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam amri yoyote, an yakuna lahumul khiyaratu fi amrihim, kuwa na khiyari katika mambo yao. Allah subhanahu wa ta'ala akitoa hukumu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa hukumu, basi haimpasi mtu mu'min yoyote kunafahamu kuwa na khiyari kufuata kutokufuata. Haimpasi kabisa an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Waman yasi Allah wa rasula, yoyote mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala na akamaasi mjumbe wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyu kapotea upotovu uliokuwa dhahir kabisa, wala haina pazia. Hii tuifahamu na tuelewe, tujue. Na wama kanu yufarriquna fi ad-din baina ma huwa juz'iyun wa ma huwa kulliyun, walikuwa hao imani yao na miendo zao hakuwa ukifarikisha dini hiki kitu kidogo au hiki kitu kikubwa, wa maana wanadharau vile vitu vidogo vidogo, au hii ni aina nyingine, hii ni aina nyingine, hii kikubwa, hii kidogo, hii namna hii, na hamna. Alikuwa wao wakiingia katika dini wanaingia moja kwa moja kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika dini, maana dini ndiyo usalama wenyewe kwa yote, msitaka tena hii nyingine kufuata na hii kuacha, hairuhusiwi hayo. Inafahamika mpaka وبهذه الروح الإيمانية الدافقة بالحياة العلمية مجسدة لشعر الله سبحانه وتعالى كان ذلكم السلف العظيم. Basi na kwa roho ya kiimani namna hii ambaye na uhai na nyendo hivi zote hapa kuna fahamu ilikuwa ni inafuata sharia ya Mwenyezi Mungu. Ni hao watu ambao waliokuwa na sifa hiyo salaf alazim waliopita nyuma kina masahaba, wa aslamat lahum ad-dunya qiyadaha, basi walipofanya hivyo wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila kitu na akamfuata Qur'an kwa kila kitu, ndiyo ikawa dunia yote ikawa chini yao, na wakaweza kutawala dunia na wakaidhibiti dunia. Lakini walipokuwa wakafanya vingine, basi Alhasili, kuna maneno mengi hapa, tukikaa tukaeleza haya maneno, maksudio ya hii sehemu tutachelewa kuipata. La baada an halla laha kull mushkil. Mpaka inaendelea maneno mengi mpaka aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ya namna kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuondoka hapa duniani illa faqad allama sallallahu alayhi wasallam al-insana, hakuondoka duniani ila Mtume sallallahu alayhi wasallam kamfundisha binadamu ambaye alikuslimu kaifa yakul wa kaifa yashrab wa kaifa yalbis wa kaifa yantakil. Kamfundisha binadamu vipi anywe na vipi na kitu na namna ya mavazi yake na namna ya kwenda kwake, wa kaifa yarkab, vipi kipando chake, wa kaifa yamshi, na vipi anakwenda mwendo gani, wa kaifa yaqdi hajatahu sirriya, vipi akidhi haja yake ya kisiri, wa kaifa yafir fadalati jismihi, namna gani ile mpaka ile nini choo chake wapi pa kukiweka baada ya kutoka kwenye mwili wake. Wa huwa fi dhalika kulli, na yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayafanya haya, anayaamrisha na anayakataza, haitokani na akili yake yeye, hapana. Wama yantiqu anil hawa, yeye hatamki jambo kwa matamanio yake tu. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa anapewa wahi aya aamrishe haya na akataze haya, inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad alifa an-nasu kathiran fi al-adat al-munkira, watu wanazoea mambo mengi ambayo wamezoea mambo ya ada vile, ambayo ada ile haitakiwi katika dini. Maanake kuna watu wengine wanashikana na mambo ambayo dini haikubali, ile mshikamano wao na vitendo vyao wanavyoifanya dini haikubali. Lakini ada hii maanake mapenzi ya watu katika kufanya zile adat, sijui imefahamika. Sheikh Rashid leo hayupo. Fasarrat fi awsatihim sarayana an-nar fi al-hashim, basi hizi ada hizi walizozoea ikazama katika tabia zao, nyendo zao, kama vile moto inavyoingia mahala palipokuwa kama kuni, kama maana yake zile ada zikawatawala na wakaziona zile ada ndiyo Na halafu فتعمقت في المجتمعات حتى أصبحت كالخصال الفطرية. Basi ada hizi, ada mbaya yakiingia katika jamii, yakaingia katika jamii mpaka ikafikia hali kalkhisal alfitriya, kama mambo ya maumbile, unafahamu dalika nini nasema fitratu Allah allati fatara an-nas alayha. Nakumbuka katika tumeshasoma hiyo. Basi ile ada ikienea kwa watu inakuwa kama ndiyo fitra, kama ndiyo maumbile, kama ndiyo dini. Mambo yale huwa wanayasahau, akaona hili ni jambo zuri kabisa.
Sheria, jambo la sheria.
Aha. Wasara almukhalifu laha shadhan fi mujtami'ihi muhtaqaran baina qaumihi, basi ikawa yule mwenye kuyakanya haya na akawaeleza watu akayakhalif mambo yale, ile ada Ikawa tena yule mwenye ku ya khalif mambo yale fi mujtamihi muhtaqaran baina qaumi, na kwa nazarauliwa yule mtu akisema lile jambo anazaraulia, ambia wala mkejeli na kuwa hawamjali. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile ada imesha enea katika mujtama ya watu. Basi akitokea mtu akaya khalif akiyaeleza yale, basi anakuwa huyu mtu anajijenga kwao kwa uhasama na kudharauliwa, akaona hili jambo anatuletea mambo ambayo ya maajabu. Sisi tumerithi kwa wazee, tumeona mashehe wanafanya haya mambo mpaka basi ile kuona kwake ile kwa watu ila ni basi, akija tu akieleza shakwa mtu yule tena ni khasimu, ni khasimu kwao, hawataki. Maanake wanaona huyu mtu analeta mambo ya ajabu. Wa baina hadhihi aladat, na kati ya hizi ada walizozoea sana watu, leti yuani minha mujtamiuna, ambayo umoja wetu inapata shida sana kutokana na jambo hili. Kile ukikataza na nini watu hawasikii, watu wanadharau, na mtu akisema jambo kama hili huwa wanampuuza. Mastahsanahu kathirun min rijali asrina, kuna jambo ambalo waume wa wakati wetu, wa wanaume wakati wetu, wana asrina wakati wetu, kuna jambo ambalo wanalipenda sana kwa wakati tulionayo wanaume, lakini jambo hili wanalipenda sana, hawasikii au hawaoni. Min alisbal almadhmum shar'an, ni hii ambalo jambo ni kuvaa nguo refu mwanamume ambaye inakatazwa katika sharia, lakini mazal ishaenea mpaka kwa maimamu, mpaka kwa watu wa awamu nas. Adati hizi adati ya kuwa mtu avae nguo refu hii, basi anaona mtu kuja kumkataza inakuwa tena faqad fashat dhahiratu isbali thiyab, hakika imeenea mambo ya kuvaa nguo refu imeenea, hata atat ala alama, mpaka ikawafika watu wengi, maanake alama, watu wengi, maanake kila mtu akaingia tu, waliokuwa akasoma hakusoma, aliokuwa najua hakujua, basi akaenea mambo haya. Wa ashmalat kathiran min alkhassa, na vile vile imewakumba mpaka watu wale wa kutegemewa, wale watu wa kutegemewa, basi nao vile vile wakakumbwa wakaingizwa. Ushafahamu Abdallah? Kawakumba na wao vile vile. Wabalagha min fatinasi laha wastihsanihim iyaha, ikafika kwa kuzoea watu na wakaiona hili ni jambo zuri, jambo hili ansaru ya yastakhufuna biman amila bisunnati nabawiyya, mpaka jambo kama hili wakimwona mtu anatimia zile maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa wanamdharau. Wanaona ile kababu, unaona ile ustadhi, unaona ile ana kiona mkijeli kijeli. Falibsi ila ansaf saqaihi kana rujulatu al-insan la takmal indahum hatta yughatti qadamaihi, wakaona kwamba mtu akivaa nguo za sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama kwamba huyu dume wake haijakamilia, sio mwanamume kamili. Mwanamume kamili ni yule ambayo anayo vaa nguo ya isbal, ndio namuona huyu mtu barabara. Na ukitazama vijana, watu wengi, ukitazama vijana watu wengi huku pia kilemba chake na nguo anaburuta na hivyo, anaona lo, ndio hiyo ndio maendeleo. Na halafu akimwona nguo unaona ustadhi, unaona mtawa, unaona hii anafanya mambo kama haya. Wayamsahu al-ardh bifadli thawbihi wa idha dhukira ahaduhum Bima fi dhalika min wa'id thabit an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wao kija kikumbusho kwamba hakuna hadithi ambayo ilithibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza mambo haya, akhadha yatamallas taratan bidawa annahu khasun biisbal al-izar duna sa'ir thiyab, basi atajifanya tena kupita vichochoro vichochoro, mara atakwambia hii bwana hadithi ni hasa kwa izari tu peke yake, au suruali haihusikani, au kanzu au vipi, au taratan wakati mwingine kwa watu mahsus, au atatafuta njia za udhuru ambayo haina maana. Wa ukhra bi annahu fi man qasada bihi alkhulaya, na wengine watasema lakini mpaka nikusudie mimi kwamba maringo, lakini ikiwa sijakusudia maringo basi hapa na neno ya nini yote hayo, ya nini yote hayo? Kuna kitu gani unapata ndani ya nguo hii? Nini unapata ndani ya nguo hii? Walasna minhum, na sisi hatuko katika hawa watu ambayo walikuwa wanaringa, hatuko. Hakadha yusawwil lahum ash-shaytan, hivi ndiyo shaytan anavyowatengenezea mpaka wakawa hawasikii hawaoni. Wayumli lahum ila an aada indahum almunkara ma'rufa walma'rufu munkara, basi shetani atawatengenezea mpaka kitu kizuri kawa kibaya na kitu kibaya kawa ni kizuri kwao. Wa min haythu inna kathira mimman ya'ummuna almuslimina ghashiyatuhum ghashiyatun min hadhihi alfitna, na watu wengi hao maimamu wanayo wakalia kuongoza watu katika sala vile vile nao wameingia katika ghashia hiyo. Maana ghashia ni kitu kilichokuwa ile akili imefunikwa, hasikii haoni, maanake macho yake hayaoni na akili yake ifanye kazi na masikio vile vile hayafanya kazi kutokana na fitna hii iliyoingia. Fa ahmalathum sailuha aljarif, ile ikaja kakumba na ile mvua ambayo iliyopita kwenye mawadi, sio na wakati wa mvua ile basi na wao vile vile ile fitna ni kama mfano wa
Mumbu wa maji
ikawachukua na wao vile vile ikawachukuliwa na ile maji kahaum. Waramat bihim asiruha alhawja fi makanin sahih, hata ile upepo vile vile ikawasokota sokota ikawatupa sehemu mbali sana, nakusudia hiyo fitna. Min qa'riha aqbala kathirun min alladhina nawwara Allah basairahum bil iman, wakatokea watu wengine wenye kupata nuru kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na iman yao, washaraha sudurahum, ikawa vifua vyao vipana, lilhaqi, kwa ajili ya kutafuta haki, an sual an hukmi salah wara haulai, wakataka kuuliza, je, tukisali sala nyuma ya watu hawa sala inakubalika au ikubaliki? Maana yake nakusudia wale watu wanaovaa nguo refu. Wa indama ajabtuhum bibitlani salatihim wa salati man salla khalfahum, nilipo Sheikh Ahmad asema nilipo wajibu kama sala yao inaharibika na sala wanayofuata inaharibika pia. Darian bihalihim arifan bihukmihim, mimi najua unafahamu wa hali ya namna hiyo, na vile vile najua hukumu hiyo kwamba sala yao inaharibika na sala na watu wanaofuata vile vile inaharibika. Istankara dhalika kathirun min annas, wakaona ajabu, watu wengi wakaona ajabu. Warauni qad jitu shay'an idda la ya'du an yakuna masdaruhu aqm التفكير وسوء الفهم لروح التشريع.
Basi wakaniona mimi nimekuja na mambo ambalo ya maajabu. Maanake nilipoambia hivi wakaona mambo ya maajabu, yakuna masdara, maanake jambo kama hili halina hoja, halina dalili na nini, wakaona wasul fahm liruhi tashirina na kutokujua kuna fahamu sharia, onekana maanake ni jambo kubwa nilikuja nayo, ni mambo ya ajabu haya. Wama dhalika illa liannahum hakamu alada fi din, hakuna jambo iliwafikisha kusema hivyo au kufikiria hivyo isipokuwa wao ile ada waliozoea ndio wakasema, wakaona ndiyo hukumu ya kufuata katika dini. Wa atharu alhawa ala dalil, na ila matamanio ndio wanaiweka mbele kutokana. Warakanu ila at-taqlid al-a'ma, wakategemea kufuata kitu cha upofu, maana haina njia yoyote. Wama ablagha qawl ash-sha'ir, maneno mengi yanazungumzia tu, fipishe tu, asema inatutosha. Asema mshairi huyu anasema qad tunkiru al-ainu dhawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Mshairi anasema qad tunkiru al-ain dhawa ash-shamsi min ramadi, asema jicho, unafahamu zaidi jicho hii asema inakanusha mwangaza. Jicho ikiwa gonjwa haiwezi kutazama mwangaza wa jua. Inaweza kutazama mwangaza wa jua? Haiwezi, kwa sababu jicho lenyewe bovu. Wa yunkiru alfamu ta'ama alma'i min saqami, na vile vile mdomo inakanusha kunywa maji au ila ni wa yunkiru alfamu ta'ma alma'i min saqami, na vile vile mdomo haiwezi kupita maji, haiwezi kutaka maji, maanake kutokana na maradhi, kutokana na ugonjwa.
Haipati ladha ya
Haipati ladha, hata maji haitaki kutokana na ugonjwa. Na jicho vile vile haliwezi kuona kutokana na ugonjwa wa jicho. Basi na hao ni vile vile, hata ukija kuelekeza hawezi akakubali. Wanaona hili jambo ni jambo kama kawaida. وقد وجه إلي أخيرا بعض الشباب المتقين حرسهم الله من كل سوء، wakanipelekea mie vijana suala kama hii, hawa vijana wacha Mungu, Mwenyezi Mungu awalinde na kila ovu. Sualan, na wakaniletea sual, talabu fihi jawaban shafian, wakataka kwangu jawabu iliyokuwa ya kutosha kabisa fi hadhihi almas'ala, katika suala hii, mad'uman bilhujaj as-sati'a, ambayo inasindikizwa na hoja zilizokuwa ina nguvu, mustasilan lishubah allati yumahiku biha min mahith, faharartuha lahu hadha albahth muqtasiman ala alanawin التالية. Asema nikatengeneza bahthi hiyo, unafahamu inagawika bahthi hiyo kwenye unwani hii ifuatayo: atashdid fi al-isbal, jambo la kwanza kuwa tashdid na maelekezo katika hiyo isbal, kwamba hiyo isbal kuna dalili na hoja kwamba haifai, unafahamu.
Na ya jambo la pili, la farqa baina al-izar wa ghairihi fi hukm al-isbal, hakuna tofauti ya nguo kutokana na izari au kanzu au suruali au hakuna ikhtilafu, yote sawa sawa, isbal ni isbali tu. Jambo la tatu, alkhuyala sifatu lazimatu lilisbal. Ukivaa nguo refu basi inaonyesha dalili kama tayari nguo ile umeivaa kwa ajili ya maringo, na ikiwa huna maringo, kwa nini ukavaa nguo zile? Shafahamika? Ya nne, salatu almusbil walmu'tamu bi, ya nne sala ya yule mwenye kusalisha watu na nguo refu na wale watu wanayomfuata kuhusu habari ya wakavaa nguo refu, vipi sala yao sahiha ya hawa? Mshafahamu mambo mangapi? Mambo manne. Mpaka saa ngapi? Mshafahamika mambo manne. Asema waqad yatasaalu ba'd an-nas lima hadhihi al-inaya bihadhihi al-qadhiya tafiya, kwa nini mtu anapata taabu sana kwenye kadhia hii? Maana kwa nini watu huenda wakati mwingine Abdullah wakauliza, kwa nini mtu apate shida sana mambo ya kufuatiliza mambo ya nguo na nini, kwa nini? Huenda akauliza mtu awalaysa alwajib an tusrafu hadhihi alinaya ila alqadaya alasasiyya fi ad-din? Taabu yote hii kwa nini tusipeleke kwenye kujua dini, msingi ya dini na nini na nini, tukapeleka kwenye hizi nguo? Wewe wakauliza watu kwa nini? Na si ajabu kweli, maanake mimi nilifika kuambiwa huyu kwa nini anakimbilia sana kwenye nguo? Naambiwa huko nilipokuwa natoa hutuba kule Ilala na nini, naambia kwa nini huyu ana kazi yake basi kwenye nguo tu, hakuna mambo mengine, nguo tu.
Dini yake ni nguo na ndevu tu.
Basi mambo kama kwa nini imefahamika. والجواب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عنا في العناية بهذه القضية وأمثالها. Mtume صلى الله عليه وسلم kapata taabu sana kutokana na kadhia hii na inafanana na hii, anafahamu hakulala Mtume صلى الله عليه وسلم. ولم يكلها إلى فهم الناس أنفسهم. Mtume صلى الله عليه وسلم hakuwakilisha ufahamu wa watu nafsi zao, akifahamu kitu basi akaachilia ndio ufahamu wao wafanya wanavyotaka. Mtume hakuachia hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawafahamisha hili swala. وقد بلغت عنايته عليه أفضل الصلاة والسلام بها أنه كان كلما رأى مسبلا سرع إلى الإنكار عليه. Ikafika juhudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwona tu mtu akavaa nguo refu anamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikawa ndani ya sala. Anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam haya matokeo yatatokea hatari, mpaka itafika watu itakuwa hawana ibada. Mshafahamu? Anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama watu watafika kufanya mambo kama haya na mwisho itakuwa hawana sala, na ikiwa mwisho hawana sala, Muislamu hata akiomba dua haikubaliki, unafahamu, kwa sababu silaha almu'min nini? Dua. Silaha ya mu'min ni dua. Sasa ikiwa hana sala, dua itakubalika kweli? وقد شعلت هذه القضية جانبا لا يستهان به من أحاديثه.
Na hakika suala hili limewaka moto kadhia hii kila upande ambayo la yustahanu bihi min hadithi, hawezi kudharau kabisa hili jambo kutokana na maelekezo na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo kubwa, wewe umeliona jambo dogo tu mtu kuvaa nguo anavyotaka wewe, lakini hili si jambo la kudharau, hili ni jambo kubwa sana sana bila kiasi. Sallallahu alayhi wasallam. Wasa taqif ala janibin minha, msomaji utasimama upande na kumsikiliza Mtume na hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam inshallah, fi hadhihi alajala, katika uharaka wa hili jambo. Maana hili jambo kalifanya kwa uharaka ni ndogo sana, lakini utapata faida kubwa. Falau kanat qadiyatun tahifatun lama istahaqa hadhihi alinaya albaligha minhu sallallahu alayhi wasallam. Laiti kama hili jambo ni nyepesi tu kama unavyoona wewe, asingepata shida Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuweka wazi hili jambo na wakome watu na kufanya jambo kama hili, kama ni jambo ambalo nyepesi unavyoona wewe. Bado dakika ngapi?
Mpaka hapo, mpaka kufikia.
Ha? Wapi? وقد كان يواجه فيه جهاف الجاهلية وتحديات المشركين ومكائد أهل الكتاب ومؤامرات المنافقين، ولنا فيه صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة. وإذا شاع المنكر وجب الحزم في مقاومته. الحزم، لكن العزم بلا شك. وقد كان يواجه فيه Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapambana sana na mambo ya kijahili. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya kijahili anapambana sana nao, na vile vile na wana anashindana na watu ambaye mushrikini kutokana na hujja na makaid ahli kitab na vitimbi ya ahli kitab wa muamarat almunafiqin, na njia zile ambayo za kaid, maanake muamarat, mbinu za kuwapindua haki hao munafiqin wajitia kwenye katika Uislamu, kumbe hapana, Muslimu kwa unafiki tu na nini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata shida sana kwa watu hao. Wala na fihi sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, na sisi ni kiegezo, tuna mwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiona mambo kama haya lazima na sisi tupambane, tujitahidi na jambo kama hili, tusi zarau. Wa idha shaa almunkar wajaba alhazmu fi muqawamatihi. Munkar ikizidi mahala ikijitokeza, inakuwa ni wajibu kwetu sisi na kupambana na tokeo linalotokea. Kama hizo nguo watu, hii limetokea na watu sana wanaipenda kuvaa nguo refu ambayo inaharibu sala zako, inaharibu ibada zako na utu wako na basi inabidi ni wajibu wetu sisi vile vile ili swala kulifahamisha na kualimisha na kuwakataza watu. Waljid fi munadhatihi wa tashih المفاهيم الخاطئة دين في ذمة كل قادر. Na kufanya jitihadi na kutengeneza kila kilichokuwa inaharibika ufahamu wa watu, watu wanafahamu hivi, basi kumbe sivyo ufahamu wake, inabidi ufanye kile juhudi ili umfahamishe yule mtu ili apate kufahamu ile ufahamu wa makosa. Mtu anaweza kufahamu kitu makosa, lakini sasa inabidi upambane naye kwa hali na mali. Na hii dhimma kulli qadir, kwa mtu mwenye uwezo, hii inakuwa ni deni. Ama ikiwa huna uwezo ni masala nyingine. Usifahamu? Mathalan kama mambo yaliyokuja Kutokeza sala inahudhuriwa na watu aina mbalimbali, na watu wale si kwamba maanake wajinga ya kujua hili swala. Unajua kama kila mmoja anajua hili swala na kila mmoja inampasa kuchukua hadhar kwa mambo ya ibada, lakini watu wote wakaridhia ile swala lile. Sasa uje utokeze wewe, unafahamu, uje ulikemee pale hali ya kuwa wanajua, si kwamba hawajui, na hali ya kuwa lile jambo lina nguvu, kuna watu wazito pale, hiyo huna uwezo nayo. Ushafahamu? Huna uwezo nayo. Unaweza kuleta vurumai kubwa sana na halafu wakati sisi ni watu dhaifu. Mathalan wewe utakwenda, wewe swala unajua unakwenda katika msikiti wa ndugu zetu hawa uishakimiwa sala, unafahamu, unakwenda pale unamuona imamu na watu wote pale na nini, uje ueleze hili swala, imamu wewe, au mnamtoa ile imamu kae wewe, pana usalama, patapatikana usalama. Hiyo nje ya uwezo wako hiyo. Ama katika misikiti yetu sisi wenyewe viongozi na hivi, jambo kama hili sidhani kama kwa mtu mwenye akili anaweza asilifahamu hili swala. Ishafahamika. Kuna mahala una uwezo napo na kuna mahala pengine huna uwezo napo saidi. Inawezekana, haiwezekani swala inawezekana kwamba wakati mwingine kuna mahala huna uwezo napo na kuna pahali pengine una uwezo napo, au sio? Hata katika misikiti yenu, hata hapa ulipo utakuwa na uwezo wa kuchunga ile sehemu na nini, lakini ikishakuwa tena wakubwa kaingia pale na hivi na utaleta fitna kubwa na itakuwa Allahu akbar. Na sisi tunaambiwa tutumie akili, tutumie fikra, tutumie siasa. Kwa hivyo asijakaa, wajua mtu mwingine anaweza, kwa nini wewe uiona jambo kama hili hujalikataza? Kwa nini ni mimi tu ndiye mkatazaji, wewe je? Kwa nini wewe ulikataza na wewe unalijua kama jambo kama hili pana usalama? Si inafahamika vizuri. Inshallah. Allah wasala yuwaffiqana jami'an liqawli alhaqi wal amali bih. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe sote kutekeleza haki na kuifanyia kazi, wa yujanibana kawabit nini kabawat al-afham wa mazallat al-aqdam wa atharat al-alsun wal aqlam. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atupushe sisi na ufahamu uliokuwa mbaya na mazallat al-aqdam na kuingia kwenye makosa, wa atharat al-lisan na makosa ya mlimi, wa al-aqlam na vile vile makosa ya kalamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupishe na ufahamu mbaya, atupishe na makosa, atupishe na makosa ya mlimi au makosa ya kalamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe kitu kimoja, tufahamiane vizuri na tuungane, tupendane, tuwe kitu kimoja inshallah. Tufika hapa japo ikawa nafikiri bado saa ngapi naweka saa?
Tayari moja.
Naam, iko swali moja katika hii, maanake hatuwezi kuifunga bila suala. Kama suala mtu jambo muhimu, kuna suala, iko suala moja tu. Naam.
Shekhe, mathalan mtu ana ugonjwa hapa, tuseme mathalan hapa pengine au hapa ile. Sasa yeye anaona ugonjwa huu, sasa mimi naona bora nivae nguo nifike huku nifiche ugonjwa wangu.
Uvae nini? Nguo au unaifunga?
Nguo ile nguo
Ile nguo ishuke ili ifunike ule ugonjwa wake usionekane.
ule ugonjwa wake usionekane.
Allahu akbar. Hudhuria darsa utaiona mbele. Yashatokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mtu na kesi kama hivi. Mtume akaghadhibika, akamwambia thawbak, nyanyua nguo zako. Alikupa nani ugonjwa? Ilikupa nani? Tutaona huko mbele huko inshallah. Wewe muhimu uhudhurie darsa tu. Hili jambo si jambo la maskhara bwana, hili msifanye mchezo. Hili jambo si jambo la maskhara, ni jambo hatari. Utakwenda kuchukua kutimia akili yako, kwa sababu kuna watu wengine Mwenyezi Mungu akawapa wanajua kuzungumza, ukifahamu asali ile chumvi anaweza akageuza ikawa sukari, na sukari akageuza ikawa ni chumvi, kutokana na yale matamshi yake na nini na hoja. Sasa akipata mtu mjinga mjinga anaweza akamkumba kweli akamtia mfukoni. Tutahadhari hili swala. Hii mlimi aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amana, uitimilie mahala pa haki, usitimilie mahala pa batil. Ushafahamu? Na hii tutaipita kwa mukhtasar sana, kwa sababu tuna mambo ambayo tunahitajia. Hili jambo mimi nilikuwa nataka kuakhirisha, lakini kutokana na kesi iliyokuja juzi ndani ya sehemu sikuweza kustahimili, inabidi ili suala niliweke wazi asikie kila mtu afahamu, unafahamu aifahamu na afanyia kazi inshallah. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akawatia katika nyoyo zao maimamu wakasikia hii kauli na wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakapata usalama katika sala yake yeye na sala ya umma, kwa sababu imamu mzima bwana atakwenda kuwasalisha watu na nguo refu, watu wanakufuata watu 300, siku nyingine hawana habari, hawakuoni, wengine hawajui, wengine utakwenda kuchukua sala zao juu ya shingo yako. Tena si mara moja wala mbili, maisha yako unafanya hivi. Siku ya Kiyama jionee huruma, utakuwa hali gani wewe huko? Amali gani utakaifanya wewe mpaka uzipe sala za watu? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala mashirikiano na jambo hili, dawa hili, tushirikiane inshallah, tuwe kitu kimoja ili tuwafahamishe hawa ndugu zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe atulipe kwa kazi hii tunayoyafanya. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi riwak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbil alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib ومن حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.